E bwana, tunaendelea katika ile simulizi ya yule jamaa ambaye anayosema jinsi ambavyo nilikutana na yule mwanamke makaburini, sawa, na kumchukua kumpeleka nyumbani na baadaye akawa mpenzi wangu. Katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo baada ya kukutana na yule mwanamke, jamaa anakuambia moyo wa huruma uliniingia sana, na baada ya kumfuata pale nikamwamsha akaamka, na baadaye nikampeleka mpaka nyumbani. Baada ya kuja nyumbani, yule mwanamke akawa amemsimulia kisa kifupi sana cha yeye mpaka kuwepo pale, na ambapo akasema kwamba yeye alikuwa anaelewa na watu wa kanisani, padri na familia yake, wanasema hivyo, sijui mchungaji, sijui ni padri na mke wake yule ambaye anaruhusiwa kuoa, yule ambao alikuwa anaishi nayo na yeye familia yake. Lakini baada ya kufariki yule mtumishi wa Mungu, baadaye ndo akawa amefanyaje, na huyu binti naye pia akawa amefukuzwa na mke wa yule mtumishi, kwa maana kwamba alimwambia, bwana, sisi saizi hatutaweza kukulea wewe hapa, na isitoshe baba wa familia ashafariki tayari, kwa hiyo sitashindwa kabisa kumudu maisha na wewe. Kwa hivyo nakutaka ukajitafutie maisha yako, ukaendelee kujihudumia wewe mwenyewe huko, ukatafute maisha mengine. E bwana, yule binti anakwambia ile siku usiku akawa amefukuzwa pale, na akafukuzwa kwa tuhuma ya kwamba kile kisa anakwambia kama nilitengenezewa tu. Akaambiwa kwamba anashiriki mapenzi na mtoto wake yule bi mkubwa, jambo ambalo alisingiziwa, anakuambia alikuwa ni kweli. Kwa hiyo baada ya kumsimulia yule jamaa, jamaa anakuambia iliniingia hapo ndani, muda amekaa katika sofa ndo anamsimulia hiyo story. Baadaye jamaa anakuambia iliniingia huruma sana juu ya yule mwanamke. Anakuambia alikuwa na huruma sana juu ya yule mwanamke na ile story ambayo amemsimulia. Na ukimwangalia ni mwanamke mzuri sana, mzuri mzuri, amemkuta maeneo yale. Sasa baadaye baada ya kumuelewa ile story akamwambia sawa, mimi nimekuelewa kuhusu ile story yako, lakini ndio nikukute maeneo ya kaburini au labda ndio uende kulala pale makaburini? Kwa nini uende pale hata kama amekukuta hayo mambo? Akawa amemwambia mimi bwana, nimelala pale kaburini kwa kuwa babangu na mamangu wote washafanyaje, washafariki dunia muda mrefu sana. Kwa hiyo ndio maana ikanifanya tu uchungu nikaenda maeneo yale kwenda tu kulia, ndio maana pia wewe pia ukawa umemkuta pale. Kwa hiyo kwa maelezo yale jamaa kidogo anakuambia yakawa amemuingia akilini sana, na akimzingatia kumwangalia ni binti mzuri sana ambaye kaumbika kiukweli, na ukizingatia yeye pia hana mwanamke ambaye anaishi naye pale nyumbani, umeona. Baadaye anakuambia jamaa moja kwa moja, hata ikiwa mwanaume yoyote yule ambaye anaishi kigeto geto, yule mwanamke asingeweza kumwacha, akizingatia anaishi peke yake, na yule ni mwanamke ni mzuri, mweupe kwa rangi, na pia ni mwanamke ambaye anavutia kweli kweli, sawa. Kwa hiyo jamaa anakuambia ikiwa ni ngumu sana eti kwa mwanaume yoyote kumwacha yule mwanamke, kumwambia basi nenda au nini, hapana. Kwa hiyo baada ya pale bwana akawa amemwambia sawa, usijali. Sasa vipi, uko fair, yani kwamba utajisikia vizuri, uko willing kuishi hapa? Akamuuliza hilo swali. Yule mwanamke akawa amemwambiaje, bana, mimi kama utaruhusu nikae hapa sawa, mimi nitakaa sawa, lakini wewe ni kama kaka yangu sijui na nini. Yule mwanamke akaanza kuleta hizo pigo. Yeye akamwambia kuhusu hilo sawa, haina shida. Kwa hiyo katika malalo itakuwaje? Akamwambia bwana, mimi nitakuwa nakuacha ulale kitandani, alafu mimi nitakuwa nafanyaje? Mimi nalala chini au nakuja kulala hapa sebuleni katika sofa. Akamwambia hivyo. Yule mwanamke akawa amesema sawa, haina shida. Anakuambia jamaa kwa siku ya kwanza akalala vile ambavyo kama aliongea na yule mwanamke pale kwamba yeye atakuwa analala kitandani afu jamaa analala kwenye sofa. Akafanya vile. Siku ya pili akafanya vile. Lakini kama unavyofahamu wawili wakikutana jinsia tofauti, wa kike na wa kiume, sawa, afu ukizingatia sio ndugu, jamaa lile jambo likamshinda sana, na hata yule mwanamke pia alikuwa na majaribu majaribu sana. Kwa hiyo lile jambo pia alikuwezekana, wakajikuta siku moja wanalala pamoja, ndipo ambapo wakaasisi mapenzi pale pale na yule mwanamke. Anakuambia mwanamke kwa siku ya kwanza kabisa nakutana naye kimwili, ni mwanamke mzuri sana, ambao nikasema da, aisee, kwa kweli hata nikutana naye muda mrefu sana huyu mwanamke, nikiwa naye kwa kweli sawa. Na akasema kwamba kuanzia leo mimi huyu nitakuwa naishi naye na nataka nimuoe. Aisee, yule mwanamke jinsi gani alikuwa ni nzuri, na akamnunulia baadhi ya nguo pale. Anakuambia mwanamke alikuwa anapendeza kweli kweli. So wewe katika maisha yale ambayo alikuwa anaendelea pale mule ndani, walikuwa wafahamu kama yule mshikaji ashamchukua mwanamke au anaishi na mwanamke, kwa sababu siku ambayo ameingia nao ni usiku, na alimwambia bwana, mimi hapa naishi peke yangu na wao wanajua naishi peke yangu, kwa hiyo sitaki utoke nje. Alimwambia hivyo yule mwanamke, na yule mwanamke akakubaliana naye akasema sawa, kama kuhusu kutoka nje sawa, mimi sitatoka nje. Kwa hiyo akawa wameelewana vile kwamba yule mwanamke asitoke nje, kwa maana yule mshikaji alikuwa hataki ajulikane kama anaishi na mwanamke mle ndani. Umeona? Sasa tuone, je, kweli itawezekana kufanya hivyo? Na yule mwanamke kweli alikuwa anakaa ndani tu, mahitaji yeye anampa, choo kilikuwa cha ndani mle, kwa hiyo vitu vingi sana. Akwambia, lakini mwenyewe yule mwanamke akasema tu tutaendaenda, lakini mwisho wa siku hapa Yani nitatoka tu nje, inawezekana kila siku eti naishi hapa afu nishokaje afu nisitoke nje. Na jambo ambalo hata yule jamaa anakuambia alikuwa analifikiria sana kwamba wataishi mpaka muda gani yule mwanamke asitoke nje au watu wasimjue itakuwaje. Unaelewa? Kwa hiyo sasa tukiachana katika maisha ya nyumbani hayo, tokea ameanza kuishi na yule mwanamke, yapita kama wiki hivi inaelekea, lakini anakuambia pale pale kijiweni kwake mambo akaanza kumbadilikia sana. Alishangaa sana, mambo akaanza kumbadilikia kwa maana biashara yake ilianza kumchangamkia vibaya mno. Jamaa anakuambia yani, nilikuwa napata hela mpaka mwenyewe najishangaa hizi pesa zinatoka wapi? Jambo ambalo mwenyewe nilikuwa nashangaa hizi pesa zinatoka wapi? Yaani ndio za kunyoa tu ndo wateja wanamiminika namna hii. Jamaa nakwambia ikafika wakati mpaka ile saluni yake akawa ameboresha pale, ameboresha saluni ikawa kwa mfumo wa barber shop, na baadaye akawa amefungua kijiwe kingine, saluni nyingine pembeni, mtaa mwingine tofauti na pale. Jamaa nakwambia maisha yangu nilianza kabisa kuona yani ananinyokea, narudi na hela nyingi sana nyumbani, na yule mwanamke kule nyumbani alikuwa anapendeza kwelikweli, anang'aa, mtoto mzuri, anakula anavyotaka vizuri, kwa sababu mimi pesa napata. Ingawa nilikuwa najua tu hili labda ni riziki tu Mungu ambaye amenipatia, jambo ambalo jamaa alikuwa alifahamu. Kwa hiyo pale anakuambia yapita sasa kama mwezi hivi, haikupita mwezi yule mwanamke pale, hata majirani walishaanza kunini, walishaanza kuniambia maneno ambayo hata mimi pia alinishangaza. Kwanza kabisa wakaanza kuniuliza jirani yake ambaye anaishi naye katika nyumba moja, akaanza kumuuliza, bwana ukiondoka kutoka kazini kuna mtu ambao huaga namuacha humu ndani? Sawa, yule jamaa akasema hamna mtu ambao mimi namuacha humu ndani, kwa sababu kwa kuwa alishawaficha kwamba aishi na mtu. Akasema hapana, ndio mlango unafungwa kila siku, tunaona kama mlango umefungwa, lakini tunasikia manukato makali balaa humu ndani. Umeelewa? Akasema manukato makali, nasikia perfume kali kweli, yani zinanukia humu ndani. Je, kuna mtu? Jamaa akamsema hamna mtu. Na ukizingatia kile kitu ambacho ameambiwa yule jamaa kidogo kilikuwa kigeni kwake. Hakuwahi kusikia perfume hata siku moja. Hata kama akiwa anarudi kutoka kazini hivyo mwanamke, hakuwahi kuona anapaka perfume. Lakini sasa iwaje wao wananiambia kwamba nikiondoka huku nyuma sio nasikia harufu ya perfume, hivi inakuwaje? Jamaa akawa amesema bwana, kwa kuwa natunza siri na wala hawajui kama muonekana mwanamke, ngoja tu nikaushe, enda na perfume, lakini mimi sijaiona. Akawa amejipa moyo hivi. Bana, siku zikawa zinaendelea, siku zinaenda, siku zinaendelea. Jamaa nakwambia alikuwa anajikuta ni mtu ambaye ana pesa nyingi sana, hata kwao Tanga baba zake sasa alikuwa anatumia hela nyingi sana, hela nyingi, yani familia yote alishaishikilia yeye tayari. Jambo ambalo hata yeye pia alikuwa linamshangaza, mbona anapata pesa namna hii tofauti na mwanzo? Umeelewa? Sasa basi maisha ambayo alikuwa ameendelea ile siku, jamaa akamfanyaje? Amekataa. Siku nyingine akakutana na mpangaji mwingine, ilikuwa muda anataka kuondoka kazini, akamwambia bana, mimi nataka nizungumze na wewe. Aisee, siku kuna vitu ambavyo tunavishangaa sana humu ndani. Sawa, ukiondoka hivi kuna mtu ambaye anaishi hapa? Yule jamaa akamwambia hamna. Yule jamaa akawa amemjibu hivyo, hamna mtu ambaye anaishi. Vipi, mbona unauliza hivyo? Amesema hapana. Yaani kuna muda kabisa woga naona kama mlango unafunguliwa, sawa, lakini hamna mtu ambaye anatoka wala kuingia. Na nashangaa tu mlango unafunguliwa na mlango unafungwa. Alafu harufu kali inatoka ndani ya perfume, yaani manukato. Hivi vipi kuna mtu ambaye unaoga namwacha? Jamaa akawa amekataa, amesema hamna. Baadaye sasa akajiuliza akili, akasema baadaye hapa nikirudi kazini nitakiwa nimuulize kama huyu ana manukato au vipi. Alivyorudi kazini kweli akawa amemuuliza yule mwanamke, vipi unatumia perfume yoyote au nini? Yule mwanamke anakuambia, alimwambia ndio mimi natumia perfume. Akawa amemuonesha ile perfume. Perfume ni kali kweli, akamwambia hii perfume umepata wapi? Umeelewa? Hii perfume umepata wapi? Mbona sijawahi kuona, sijui unatoka kama hivyo, hujawahi kutoka kwenda sehemu na mimi sijakununulia. Yule mwanamke akamwambia bwana, kuna siku mimi ambayo nilitoka hapo nilienda kununua. Ulienda kununua sehemu gani? Anasema mimi nilitoka tu. Nilikwambia kuhusu kutoka. Basi akamuomba radhi, pa naomba unisamee, mimi nilitoka tu mara moja, niliona nisikae sana ndani lakini watu hawakuniona na nini. Akawa ameelewa vile. Siku ambazo zilikuwa zinaendelea, kuna baadhi ya vitu jamaa alikuwa anaviona ambavyo sio vya kawaida, sio vya kibinadamu. Sawa, alikuwa anashangazwa sana na vile vitu. Kuna siku moja mle ndani, ilikuwa siku ya Jumapili, alikuwa aendi kazini. Katika uchambua chambua mazingira mle ndani, sawa, katika kuangalia chini wapi, akagundua ufunguni wa kitanda kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo ambavyo sio vya kawaida, afu hakuwa navyo tokea mwanzo. Anasema akakuta kidudu kama kisanduku fulani ambavyo ni kidogo cha kiboksi cha mbao kimechongwa, akawa amekivuta kile, alishangaa sana. Unajua ukivuta kile kisanduku alikuta vitu ambavyo vilimstaajabisha sana. Alikuta mle pete za dhahabu, mithili za dhahabu zinang'aa. Akakuta baadhi ya manukato, akakuta kuna kakioo fulani kadogo hivi. Sawa, akakuta na cheni cheni, yani vitu ambavyo vitu vya dhahabu. Akashangaa sana kuviona vile vitu. Baada ya kushangaa pale akasema sasa hivi vitu atakuwa ameweka nani? Alijua moja kwa moja atakuwa ameweka huyu. Sasa basi alikuwa anataka sasa muone.
Kwamba hivi vitu anavifanyia nini? Ngoja kwanza, akaamua pale, ngoja kwanza amtege, aanze kumuuliza kuhusiana na hivi vitu. Sasa kitu ambacho kiliendelea pale.